Eliya Gabriel Mahenge au Mwalimu Eliya kama wengi walivyozoea kuniita. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kufundishana nawe, wewe uweze kupokea nami niweze kupokea neno la Mungu kama vile ambavyo huduma yetu imekuwa ikijitambulisha. Basi tufungue kwa maombi. Tumshukuru Mungu. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Bwana, asante kwa ajili ya kutupa uzima, zawadi Bwana. Zaidi ya yote tunakushukuru Mungu mwenye rehema unapoenda kutufundisha na kutulisha chakula chako cha kiroho. Wote Bwana, mfundishaji na yule mtazamaji wangu anayeniangalia na anayesikia Bwana, nenda ukamfungue ufahamu wake na moyo wake kwa kuwa tayari kupokea neno kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo Jehova ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na series ya vipindi vingi ambavyo tunafundisha neno la Mungu kwa watu tofauti tofauti, kama ambavyo nimekuwa nikieleza kwamba huduma yetu inasimamia sana lile neno la Mathayo 28 ambapo Yesu anawaagiza wanafunzi wake kuenenda ulimwenguni kuwafanya mataifa watu wote kuwa wanafunzi wake. Lakini pia kama alivyozungumza mwandishi wa kitabu cha Marko, unaposoma Marko mlango wa 16 aya 15, anasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa viumbe vyote. Manake huduma hii inakuwa na nia na kusudi la kutofikiria tu Wakristo au watu ambao tayari wapo kwenye nyumba na majengo ya ibada, lakini kutoka nje kuwatafuta wale ambao hawakuwahi kuisikiliza au kuwahi kuisikia Injili ambayo inaitwa ni habari njema kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana kipindi kilichopita tulianza kujifunza kwamba tunataka tufanye kitu kinaitwa walk through the Bible. Tutembee ndani ya Biblia ili uweze kujifunza na kuijua kwamba Biblia ni nini. Kama ulikosa kipindi hicho au unataka kusikiliza kwamba katika somo lililotangulia tulifundisha nini, basi rejea clip ya jana au klipu iliyopita ambayo itakuwa inakuelekeza ni namna gani tulijifunza kuhusu Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika mwanzo huu niliweka msingi kwamba yamkini katika sehemu ya kwanza yako mambo 6 ya kuyazingatia unapotaka kujifunza neno la Mungu. Na katika mambo hayo binafsi au katika sehemu hiyo ya kwanza ni kwamba tunasema ni maandalizi binafsi ya wewe kujiandaa unapotaka kujifunza neno la Mungu. Na tukasema ziko kanuni 6, na ninataka nirudie na kukazia hapo kwamba kanuni hizi sio mwanzo na mwisho. Yamkini mtumishi mwingine anaweza akafunguliwa namna nyingine kanuni bora za wewe kuweza kuwa na maandalizi binafsi ili kuweza kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nitazitaja tu, sitazirudia. Kanuni ya kwanza tulisema ni lazima umwamini Yesu Kristo. Kanuni ya pili tukasema ni lazima uamini kwamba neno hili unalolisoma au unalolisikia ni neno kutoka kwa Mungu. Manake hata kama unasoma ni maandiko, ni vyema ukakubali kwamba neno hili ninalolisoma lina pumzi ya Mungu, na maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundishia, kuonya, kuadabisha, kuelekeza na vitu kama hivyo. Lakini pointi ya tatu katika kichwa hicho cha maandalizi binafsi, hizo kanuni 6, tukasema ni lazima uwe mwombaji, uweze kujifunza namna nzuri na bora ya kuomba, kwa sababu katika hiyo unakuwa na uwezo wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu unayetaka kumwabudu. Kanuni ya nne nikasema ni lazima ujifunze kwa bidii, uwe na juhudi ya kujifunza neno la Mungu na uvumilivu, kwa sababu unapotaka kujifunza neno la Mungu, nilizungumza jana kwamba yamkini wewe hapo ulipo umebobea katika fani fulani za mambo ya kidunia, labda uhasibu, labda ujenzi, sijui ufugaji, kilimo na vitu kama hivyo, lakini ni kwamba ulichukua muda ukacommit resources zako ili kuweza kujifunza kuwa kitu bora ili uweze kujitofautisha na wengine. Kwa hiyo unapotaka kujifunza neno la Mungu ni lazima pia juhudi, uvumilivu, utayari wako ni lazima viwe tayari kabisa ili uweze kujifunza neno la Mungu. Lakini kitu kingine ni kuziungama dhambi zako. Ni lazima upate utakaso. Pointi ya tano, ni lazima upate utakaso, utakasike. Na pointi ya mwisho Jana kutoka hiyo ya tano ya kuziungama dhambi zako Ni kwamba tukasema ni lazima ujifunze kuishi kwa mapenzi ya Mungu. Nikasema kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, manake ni lazima ujifunze kuishi kwa utaratibu ambaye huyu unayetaka kuwa rafiki naye basi muweze kwenda pamoja kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake yale anayoyapenda uyatende na yale anayoyachukia na wewe uyachukie. Sasa leo tunaingia katika kipengele B. Kipengele cha kwanza katika ile sehemu ya kwanza ilikuwa ni maandalizi binafsi. Kipengele B kitakuwa na mambo pia ya kufikiria ambayo tunataka kuyajadili katika siku ya leo. Unapofanya maandalizi binafsi na unapopitia hizi kanuni sita, unakuwa na uwezo wa kupata faida tano ambazo zitakufanya uwe bora katika kujifunza neno la Mungu binafsi. Yaani wewe mwenyewe, tumesema kule juu maandalizi binafsi. Kwa hiyo unapopitia yale mambo sita, sasa yanaongezeka matano ikiwa ni faida ya yale mambo sita ambayo umeyafanya na umeyatimiza kwa uaminifu. Jambo la kwanza ni imani. Imani yako inakuwa. Nikasema kule kwenye kipengele cha kwanza tulisoma kanuni sita. Ya kwanza tukasema umwamini Yesu Kristo. Jana nikawa nimetoa maelezo kidogo kwamba sisi tunamwamini Mungu anayejidhihirisha au kujifungua au kujipambanua kwa watu wake katika nafsi tatu. Tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watatu huwezi ukamtenganisha mmojawapo. Nikatolea mfano wa yai kwamba yai linakuwa na vitu takriban navyo vitatu. Linalo ganda gumu, ile shell, outer shell ambayo inashika yai, alafu tunao ule ute unaokaa katikati na kile kiini. Sasa ili liweze kuitwa yai, manake lazima hivi vitu vitatu vyote viwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwamba sisi hatuna namna nyingine, mlango pekee wa kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu ni kupitia kwa Yesu mwenyewe. Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa anafundisha, anasema kwamba wakujue wewe Mungu, la kwanza wa pekee, la pili na Yesu Kristo wakujue wewe Mungu. Nitaweka huo mstari utaonekana hapo chini. Mungu ni lazima kumjua Mungu wa pekee na Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Manake hakuna namna ya kufika mbinguni au kufika kwa Baba pasipo kupitia kwa huyu Yesu ambaye tunamwamini na kumwadhimisha tunapofundisha mafundisho haya. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo na ukapita katika zile kanuni sita za maandalizi binafsi, faida ya kwanza ni imani yako inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma habari za Paulo mwanatheolojia, alizungumza kwamba maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona. Unaposoma waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, ule mlango wa 5 aya ya 8, anazungumza kabisa kwamba sisi tunakwenda kwa imani na sio kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Unaposoma Waefeso 2 ile aya ya 8 mpaka ya 9, anasema na hivyo basi kwa Paulo tunaona kuwa jinsi tulivyoingia na tutembee hivyo hivyo, kwamba tulimwamini Mungu kwa imani na kwa imani hiyo hiyo tulio nayo tunapaswa kutembea hivyo hivyo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi ya kwanza ni imani yako inakuwa. Tumesoma hayo maandiko ambayo nimekutajia. Lakini pia kitu cha pili ambacho unakipata kama faida ya kupitia zile kanuni sita ambazo tumezijadili pale, kanuni sita, maandalizi binafsi unapotaka kulisoma neno la Mungu. Faida ya pili, faida ya kwanza ni imani inakuwa. Faida ya pili unapata maarifa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza neno la Mungu, ufahamu wako unakuwa, manake unabadilika. Neno la Mungu linasema mbadilishwe akili zenu na nia zenu. Manake unapojifunza neno la Mungu na neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani yako, unapata wasaa wa kupata maarifa mapya. Ukisoma kitabu cha pili cha Petro ule mlango wa 14 aya ya 8 utayapata hayo maandiko. Pia unaweza ukasoma waraka wa Paulo kwa Warumi ule mlango wa 10 aya ya 17.
Nafikiri ukipitia hayo ninayokuambia na hayo maandiko, tutajaribu kwa kadri tunavyoweza kuweza kuyaweka hapo chini, ili nawe kama hauna Biblia basi uweze kujifunza kwa urahisi. Lakini faida ya tatu ni maisha yako yanakuwa safi. Neno la Mungu linasema, na ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo watakatifu. Linasema muoshwe dhambi zenu na kutakaswa. Maanake unapoingiza neno la Mungu ndani yako, maanake moyo wako unatakasika, mawazo yako yanasafishwa, unabadilishwa nia yako na unaanza kutembea katika upya ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko hayo pia unaweza ukayapata katika waraka wa kwanza wa Yohana unaposoma ule mlango wa kwanza aya ya 6 mpaka ya 10. Lakini pia unaweza ukaisoma Zaburi ya 51, inaweza ikakwambia ni unapokuwa umekamilisha zile kanuni sita, faida mojawapo ya kupitia zile kanuni sita ni hii ambayo tunaisema maisha yako yanakuwa safi. Unaposoma Zaburi ya 51, neno la Mungu litakuthibitishia hivyo. Lakini pia unaposoma kitabu cha Marko ule mlango wa 7 aya ya kwanza mpaka ya 13, utaona pale maandiko ya Mungu yanavyokuelekeza. Faida ya nne ni nguvu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kwa kadri ya uweza wa Roho Mtakatifu tunajifunza hekima za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko moja nitalitafuta nikuwekee, linasema ni nani awezaye kujua mambo ya mwanadamu kama sio roho yake iliyoko ndani yake? Lakini vivyo hivyo anamfananisha Roho Mtakatifu kwamba ndiye anayeweza kujua siri za Mungu na siri za mwanadamu. Maana yake huyu Roho Mtakatifu unapokubali kuyapitia haya maneno na kumruhusu Mungu kuingia ndani yako, Roho Mtakatifu naye anakaa ndani yako. Wale watatu wanakaa ndani yako. Maana yake sasa wewe unapata nguvu mpya katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto mlango wa 2 aya ya 14 mpaka ya 16 utapata hapo. Pia unapata nguvu ya kupambana na Ibilisi. Andiko lingine unaweza ukalipata katika Waefeso 2 ile aya ya 10. Lakini pia unaweza ukasoma Waefeso 6 aya ya 10 mpaka ya 18. Lakini unapoamini na ukazipitia zile kanuni sita, unapata nguvu ya Mungu ambayo inakuwa na uwezo wa kutenda kazi ndani yako. Ili unaweza ukalipata katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi unaposoma ule mlango wa 2 aya ya 13. Lakini faida ya tano ni kwamba wewe unafanyika chombo cha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida nyingi sana, kwa sababu neno la Mungu linakuwa limekaa kwa wingi ndani yako, basi na wewe unakuwa na uwezo wa kutoka kuwashirikisha wengine karama na vipawa ambavyo vimechochewa na Roho Mtakatifu ndani yako kuweza kutenda kazi ya Mungu kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma ule Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 3 aya ya 16 mpaka ya 17 na kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 aya ya 11 mpaka ya 13. Kwa hiyo kwa ufupi leo kipindi chetu kitaishia hapo, na tayari tumeshaanza ile mada yetu au kichwa cha somo kinachosema tembea ndani ya Biblia, au kwa Kiingereza unaita walk through the Bible. Tunataka kuichambua hii Biblia ili tuweze kuijua kwamba Biblia ni nini na iweze kukaa kwa wingi katika mioyo yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru. Sante Jehova kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako ambaye amekwenda kutufundisha neno lako Bwana. Tunakwenda kuliitia jina lako Mungu mwenye nguvu, tukikusii kwa rehema zako kuu kwamba hakika Bwana hatukuokolewa kwa matendo ya sheria, bali kwa neema Bwana, ambacho ni kipawa na karama yako wewe mwenyewe Bwana, kututoa na kutuepusha na ile ghadhabu ya Mungu katika siku za mwisho hapa duniani. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana ambaye ametoa muda wake kusikiza neno lako. Sio langu Bwana, kwa kuwa hili ni lako. Basi endelea kukaa nao ukiwafundisha kwa upole na unyenyekevu Bwana, ili siku hadi siku akapate kuukulia wokovu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana na Bwana wetu, amen.